Mtazamaji, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa cha Dira ya Mnyonge. Nimekwambia mtazamaji, leo hii nitakuwa nipo na mgeni na mgeni wangu kashatua hapa. Unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama Sabitina Athman Halifa, ila watu wengi wanapenda kuniita Sabi.
Sabitina, wana Dira ya Mnyonge wanataka kukufahamu kwanza, wewe ni nani na umetokea wapi?
Mimi Sabitina kwanza ni mzaliwa wa Arusha, ila kwa muda mrefu sana nimeishi mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga. Ndio maisha yangu mengi nimeishi kule kwa kama miaka 12 hivi, ndio maana nasema muda mrefu nimeishi Kilimanjaro.
Kitu gani ambacho kimekupelekea wewe mpaka kufika hapa kwenye kipindi chetu cha Dira ya Mnyonge?
Kilichonifanya mimi mpaka kuja hapa kwenye Dira ya Mnyonge, natamani kushare maisha yangu au historia yangu na watu ili kujifunza zaidi kitu gani nimepitia mimi au changamoto gani mimi nimezipitia, wakapata mafunzo juu ya zile changamoto nilizopitia mimi.
Tuanzie kwenye changamoto Sabrina. Ni changamoto gani ambazo zimekupelekea au zimekusukuma au ambazo umepitia kwenye maisha yako?
Changamoto nilizopitia katika maisha yangu ni nyingi, ila tukianza katika upande wa maisha ya kawaida, moja, nimekaa mbali na wazazi kwa muda mrefu sana. Kwa sababu nilisema nimezaliwa Arusha ila nimekulia Kilimanjaro. Kwa muda wa miaka 12 nimeishi mbali na wazazi wangu kutokana na mimi wazazi wangu kuamua kunipeleka kuishi kwa bibi na wao wakabaki mkoani Arusha.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka kutoka kwa wazazi kwenda kwa bibi?
Kilichonipelekea mimi wazazi kunipeleka hivyo, moja ulikuwa ni ugomvi wa wazazi, wakawa wametengana, baba akaishi kivyake, mama kivyake. Katika ule ugomvi, njia ambayo waliona mimi nitasaidika ni kuishi kwa bibi, maana hawakuwa na mwafaka kwamba ni upi ataweza kuishi na mtoto huyu. Kwa wakaamua kunipeleka kwa bibi, nao wakawa wanaendelea na maisha yao, kila mmoja na maisha yake Arusha.
Na kipindi hicho mtazamaji anataka kujua kipindi hicho ilikuwa ni mwaka gani labda ambapo wazazi walikuwa wamegombana yani au wamepishana. Ilikuwa ni mwaka gani kwenye kumbukumbu zako?
Kwenye kumbukumbu zangu kwa mwaka halisi siwezi kumbuka ni mwaka gani, ila nilikuwa na umri wa miaka 5 kwa kipindi hicho.
Na sababu gani ambazo zilipelekea labda wazazi kugombana?
Ulikuwepo ni changamoto tu ya mzazi mmoja alikuwepo ni mlevi sana, alafu mzazi mwingine alikuwepo hapendi ile tabia ya mzazi mwingine kuwa mlevi. Kwa hiyo ikapelekea wakagombana, ndo nikapelekwa kwa bibi.
Elimu yako ya shule ya msingi ulianzia wapi?
Elimu yangu ya shule ya msingi nimeanzia mkoani Kilimanjaro, ambapo baada ya kupelekwa kule na mama aliniandikisha moja kwa moja kule elimu ya chekechea. Nikasoma kule chekechea mpaka kidato cha 4 ndo nilipomaliza kule. Kwa elimu ya msingi nimesoma shule moja inaitwa shule ya msingi Mbiti, ambayo ilikuwa haipo karibu sana na nyumbani wala sio mbali, ila ni muda wa lisali moja na nusu mpaka unafika shule.
Kule shule tumeshazoea na tumeshaona kwamba mpaka unamuona mtu labda amefanikiwa amefaulu darasa la 7 au amefaulu kidato cha 4, kuna mambo hapa ambayo anayapitia. Kwako wewe kwa shule ilikuwa ni jambo rahisi au bado ilikuwa ni vigumu kama wengine wanavyofikiri?
Kwa shule ilikuwa sio jambo rahisi sana, ila kwa sababu na moyo na nilikuwa na moyo wa kusoma, niliamua kufanya. Moja, shuleni kama shuleni changamoto nilizopitia, nimesoma shule ambayo ilikuwa ina walimu wachache na ni shule ya zamani pia haina vifaa. Na pili, changamoto nyingine kutokana na elimu, umbali kutoka shule na nyumbani ilikuwa kuna umbali. Kwa hiyo nachukua muda mrefu kutembea kutoka nyumbani kwenda shule, mara nyingine napelekea kuchelewa vipindi au nachelewa kurudi nyumbani na narudi hata usiku.
Baada ya kumaliza elimu yako ya msingi ilikuwaje?
Baada ya kumaliza elimu ya msingi nimesoma katika shule ya msingi Mbiti kuanzia chekechea mpaka darasa la 7, ambapo darasa la 7 nimemaliza mwaka 2016 kama sikosei. Na baada ya kutoka hapo nilipangiwa au nilichaguliwa kuendelea na sekondari katika shule ya jirani na pale shule za kata ambayo inaitwa Changaja. Nayo haikuwa mbali sana, ilikuwa ipo karibu na shule ya msingi.
Ni tunaelewa kwamba watoto wa kike wakiwepo mashuleni hawa kuna vitu ambavyo wanavipitia, na mpaka unamwona mtoto wa kike anamaliza labda shule ya msingi ya sekondari, ujue amekwepa vishawishi vingi. Na sijajua kwamba wewe kwenye vishawishi uliwezaje kupambana na vishawishi hivyo ambavyo vinawapelekea watu wengi sana kukatisha ndoto zao au watu wengi kukatisha maisha yao ya kielimu katika vishawishi. Je, wewe kwenye vishawishi uliepukana navyo vipi vishawishi hivi ambavyo vinapelekea dada wengi kushindwa kumaliza elimu?
Katika swala la vishawishi, tukiangalia kwanza vishawishi vipo vingi, ila ni utakavyoamua tu kuvikwepa. Mmoja katika mazingira, maana nilikuwa natembea umbali mrefu, nilikuwa nakutana na vishawishi vingi kama kutembea na mguu unakutana na vijana bodaboda wengi, Watu wanatamani kukupatia lift uende, kutokana pia kulikuwa na hali ngumu ya maisha, mtu anatamani kukupa hela ili uende ukale kwa njia ya kukudanganya, lakini sababu nilikuwa na moyo na ninatamani kusoma kufika mbali, niliachana na hivyo, nikijua kwamba lengo langu ni lengo fulani, nitaishi maisha yangu ninavyoweza mimi, sitataka vishawishi vyao, navikwepa kwa namna tofauti tofauti.
Unataka kuniambia kwamba hakuna hata siku moja iliyotokea labda kwenye vishawishi hivyo ukaingia, yani ukaingia, wanasemaga watoto wa mjini, ukaingia kwenye kishawishi au ukavamia kambi?
Nachoshukuru Mungu ni kwamba vishawishi ndio nilikuwa nakutana navyo na kuna vingine unashindwa kuvikwepa, ila nashukuru Mungu wakati naingia kwenye vishawishi vile havikuwa na madhara makubwa kwa upande wangu. Mara nyingi katika vishawishi ambacho kikubwa kilikuwa kinanikamata mimi sana ni pale napochelewa shule afu nikakutana na lift ya bodaboda rafiki yangu. Siwezi acha panda. Lazima nipande niwahi kipindi. Katika vishawishi hivyo mara nyingi na ni watu wengi walikuwa wanakutana navyo hivyo, wanakupandisha siku moja, siku mbili, siku tatu, wanataka chao. Ni namna tu ya kuwachenga, namna ya kutumia. Kwa uwezo wa Mungu kanisimamia na nimeweza kuyavuka hayo.
Wewe ulitumia mbinu gani wakati wa kishawishi hicho cha bodaboda? Kwa sababu bwana mtu akishachukua nanili, akishachukua chake, akishatoa anataka malipo. Sasa wewe kwenye malipo pale, ilikuwaje?
Hapo kwenye
Usiniambie kwamba eti kwamba usiniambie kwamba ulikimbia, yani kwenye malipo mimi nataka nijue, mtazamaji anataka kujua pale kwenye malipo, malipo yake yalikuwaje?
malipo sasa, yani mtu anakupeleka kama mara moja, mara mbili, mara tatu, anakuambia sasa vipi mimi kila siku nakupeleka. Siku ya kwanza unamkatalia, kumkatalia, mimi siwezi, sina. Ile kuona mazoea yamekuwa mengi, nikatoa tu taarifa. Toa taarifa shuleni, pia nikatoa taarifa maana nilikuwa nakaa na bibi na babu. Kwamba nikawaelezea situation nzima kwamba hivi hivi na hivi. Wakanielewa pia shuleni, wakaenda wakawaita, muite yule kijana ambaye alikuwa ananipatia lift na kuongea naye. Na kinachonisikitisha ni kwamba baada ya vile ikawa ni ugomvi baina yangu mimi na yeye, maana hata akinikuta mvua inanyesha haizi kunipandisha tena, bora ananiacha.
Na baada ya kumaliza kidato cha nne matokeo yako yalikuwaje?
Baada ya kumaliza kidato cha nne namshukuru Mungu, matokeo yalikuwa sio mazuri sana, ila nilifaulu, nilipata division 3 na Mungu alisaidia pia nikapangiwa shule ya kuendelea A level pale pale mkoani Kilimanjaro, lakini nilisogea pembeni kidogo kutoka wilaya ya Mwanga nikapelekwa wilaya ya Moshi.
Na shule yenyewe hiyo ya sekondari ilikuwa ni ya kata, ukapangiwa tena shule ya kata au umesoma zile shule za wenzetu zile za school bus?
Yaani nimesoma shule za kata, shule ambazo unalipa mpaka hela ya mlinzi. Nimetoka primary shule ya kata, nikaenda sekondari Changaji shule ya kata, nikapelekwa ile ni shule ya kata nilosoma A level, lakini ina hadhi kidogo. Shule fulani inaitwa Mawenzi Sekondari kwa pale Moshi. Ina hadhi kidogo, sio sawa na ile shule ambayo nilisoma sekondari.
Vipi maisha ya A level? Maisha ya A level yalikuwaje baada ya kufika tu pale, umetoka Moshi kidogo ni vijijini, kidogo hamna yale mambo ya tamaa tamaa, unajua vijijini, lakini umekwenda mjini. Vipi maisha yako ya kule A level, ya kule advance yalikuwaje?
Maisha ya advance yalikuwa ni magumu tena sio kidogo, kwa sababu kule tulikuwa tunakaa hostel, tunaishi mle ndani. Alafu nilikutana na watu wapya kutoka sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, na kwenye ile shule, kutoka kwenye shule yetu kwenda advance nilikuwa mwenyewe mimi, hata rafiki sikuwa naye, nitakiwa nianze kutafuta kujenga urafiki tena upya. Changamoto kubwa nilikutana nayo, nilikutana na watu wana uwezo kuliko mimi, watu wamesoma magari ya njano.
Wana uwezo, yani ukizungumzia uwezo hapo mtazamaji unamchanganya. Uwezo ni wa kifedha, uwezo ni wa akili au uwezo wa namna gani?
Katika swala la uwezo, yani hapo ni katika sehemu zote kwenye wenye uwezo wa akili kuliko mimi, wamesoma magari ya njano, wana akili, wanaweza kuongea Kiingereza kimenyooka. Mimi hata Kiingereza nilikopo nacho cha kuungaunga. Pia kuna wenye uwezo wa kifedha wamenizidi, hawali chakula cha shule kama mimi ninavyotegemea chakula cha shule. Hivyo, hizo ndo zilikuwa changamoto nilizokutana nazo.
Je, wewe ulifanyaje baada ya kukutana na vitu kama vile? Ukiangalia wewe bado hali yako ni tete, na ukiangalia wenzako wanakula vizuri na wanaishi maisha mazuri, na wewe ulifanyaje ukaweza kukabiliana nao na spidi yao ile ya nanili ya yale maisha wanayoishi?
Njia ambayo nilitumia kukabiliana, moja, niliamua kujikubali mwenyewe na maisha yangu kwamba mimi na maisha ya shida, lakini na kilichonileta hapa ni kusoma ili niweze kupata maisha mazuri kama wao. Na njia nyingine ambayo nilitumia ilikuwa njia yangu pendwa, nitafuta rafiki yangu mmoja ambaye mwenyewe ana uwezo.
Ili nisiwe kama mdhaifu sana, yani niwe naegemea upande wake, niweze baadhi ya vitu fulani kuvipata, nisiwe mnyonge sana kama kukaa mwenyewe kabisa.
Wewe unahisi vijana wengi wa sasa wamekuwa wanatamani maisha ya watu waliofanikiwa, watu waliopiga hatua kwenye jamii au watu waliofika mbali kabisa. Wewe unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinawapelekea vijana wengi kuwa na sababu au kuwa na kupenda maisha ya watu waliofanikiwa hasa hasa?
Sababu zinazofanya vijana sasa hivi kupenda kuiga au kuwa na maisha ya watu waliofanikiwa. Moja, ukifanikiwa unakuwa na maisha ya, yani mtu aliyofanikiwa anakuwa anaishi, anaonekana ana amani kuliko mtu ambaye hajafanikiwa anawaza, yani nakaa sasa mimi nimekaa hapa, nilikuwa unakaa shule unawaza sasa hivi naenda kula ugali na maharage, afu kuna mwenzako ule hawazi, ukifika tu muda chakula yeye wala haendi kupanga mstari, anaenda moja moja kantini anachukua chakula kizuri. Kwa hiyo unatamani, na mimi natamani ningekula kama kile. Kwa hiyo ni njia ambayo natamani nifanye, yani nitafanya juu chini, nitakapopata hela au nitapata kitu na mimi nifanye kama yule anavyofanya. Anahisi kama anakuwa na amani kuliko yeye anavyokuwa nayo.
Unadhani kwamba mafanikio mtu anaweza akapata akiwa tu amekaa idle hivi anasubiria mafanikio kweli?
Mafanikio kuyasubiria ukiwa umekaa ni uongo, tena uongo sana, maana huwezi kukaa afu yakaja au yakakwambia sasa Sabitina mimi mafanikio niko hapa nifuate, ni uongo. Ni namna tu ya kupambana. Pia namshukuru Mungu, baada ya kumaliza A level nilifaulu. Na nilifaulu kwa level sio ya chini sana, pia nilipata division 3 kama nilivyopata form 4. Na katika kipindi kile cha kumaliza advance palitokea changamoto ambayo kulikuwa na mgogoro kati ya wazazi na walezi. Kwamba sijatoka shule lakini wanakupo na mkanganyiko kwamba atakapotoka pale kumaliza mtihani anaelekea wapi. Kwamba ambapo bibi aliyokuwa ananilea alikuwa anaamini kwamba mimi nitakapotoka pale shuleni nikaenda kwa mama sitarudi tena kwake. Na mama akawa anasema kwamba ukienda kwa bibi yako hata kuruhusu kuja kwangu. Kwa wanagombania, wananigombania kwamba ataenda wapi. Na mimi nikawa nipo dilema, sielewi niende kwa bibi ambaye amenilea nimeishi naye miaka 12 au niende kwa mama ambaye amenizaa.
Ni sahihi kwamba watu wengi wamekuwa wanalelewa na watu ambao sio wazazi wao, labda tuchukulie mfano kama mathalani kama wewe umelelewa na bibi. Je, malezi ya bibi yanatosha kabisa kumwandaa kijana kimaadili, kiakili, kiuchamungu na vitu vingine?
Kwa upande wangu, kwa nilivyolelewa, naweza nikasema sawa, lakini pia mama ana nafasi yake au mzazi ana nafasi yake katika mtoto wake. Maana mimi nilivyolelewa na bibi yangu alikuwa ananilea mimi kama mwanae wa mwisho, maana hakuwa na mtu mwingine anaishi naye, tulikuwa tunaishi tu watatu, mimi, babu na yeye. Kwa hiyo ananilea kama mwanae. Lakini bado nilikosa yale malezi ya mama ambayo alikuwa angenilea kama mtoto wake, angekea kama mtoto wake. Yaani kwa hiyo walezi wana umuhimu, lakini pia mzazi ana nafasi yake. Mtoto kama mtoto ni vyema tu akalelewa na mzazi, japokuwa mlezi ataenda kumlea kama kukitokea likizo ni sawa.
Baada ya elimu ya A level umeona umefaulu, ilikuwaje?
Baada ya elimu ya A-level pale nilisema kwamba kulikuwa na mkanganyiko. Mimi kama mimi nilibidi tu niamue kwamba nilienda kwa bibi, kwenda kwa bibi nikaongea naye kwa busara, maana bibi alikuwa ananielewa, ikabidi nitumie tu uongo kwamba bibi, mimi nikiondoka hapa nitarudi. Niruhusu niende kwa mama, maana ni muda mrefu sijamuona mama. Akabarikiwa akaniruhusu nikaenda kwa mama. Niliishi pale japokuwa maisha ya mama pia yalikuwa ya shida, maana kapanga chumba ni kimoja, tuko watatu, tulikuwa kulala hivyo. Afu anafanya biashara zile ndogo ndogo za sokoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi ya kumsaidia, zile kazi anazofanya yeye ndio na mimi nazifanya, ili nisiwe kama vile nimekuja kama pambo nyumbani. Nionekane na mimi nafasi yangu kwamba na mimi sasa nipo.